Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Hii ni kufuatia kwa tukio ambalo amelifanya huyu hapa si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Namzungumzia yule baby mama wa mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana Zari bwana amefanya kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Naweza kusema hivyo kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Zari bwana alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, takriban zaidi ya miaka 4 wamekuwa pamoja hawa na wakazaa watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, na amekuwa akimsupport kwa muda mrefu sana, lakini kitu ambacho kimejitokeza this time around ni kwamba Zari bwana ameonekana akiwa ana enjoy yeye pamoja na marafiki zake wakiwa wana enjoy wimbo wa Harmonize Konde Boy, wimbo unaokwenda kwa jina la Single Again, moja kati ya track ambazo ni kali kweli kweli kutoka kwake Konde Boy. Tunaweza kusema kwamba kwa upande wa hii ngoma bwana Konde Boy amehit jackpot, yani amefanikisha au amehakikisha kwamba tunaweza kusema kwamba ametengeneza hiti nyingine tena kwa mara nyingine kwa mwaka huu wa 2023. Ni ngoma ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba itadumu, na pia vile vile ni ngoma ambayo ni international kwa sababu humu ndani Konde Boy bwana ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, kitu ambacho kinafanya ngoma hii iwe kama vile imekuwa facilitated kupenya almost kila eneo kutoka Afrika na mpaka duniani kote, na ngoma hii imekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa baada ya ngoma hii bwana kuenda ni kwamba tumemwona Zari naye pia akiwa ana enjoy wimbo huu huu wa Single Again kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Zari ameposti video akiwa yuko pamoja na marafiki zake wakiwa na enjoy wimbo huo, na ni kitu ambacho kiukweli kimewafanya watu wengi sana washangae, au wengine pia wamefurahishwa na hii issue, lakini sio kitu kigeni sana kwa sababu kutoka kwa upande wa Diamond kwamba huyu Zari atakuwa ni mtu wa tatu kumsapoti Harmonize, kwa sababu alianza Esma Platnumz, akafuata Romy Jons, RJ the DJ ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, na sasa hivi bwana ni baby mama wa Diamond, Zari the Boss Lady. Ameonyesha na yeye pia ameonyesha mahaba yake mazito juu ya wimbo huo wa Single Again kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Sasa ukiachana na ngoma hiyo bwana kufanya vizuri mpaka Zari mwenyewe kuamua kuisupport, lakini pia tukumbuke tu kwamba watu wa Bongo bwana wamekuja na ya kwao pia, kwa sababu wa Bongo unajua kabisa kwamba wanaga dogo, na wamekuja na mzozo mwingine mpya wakidai kwamba Zari amecheza wimbo wa Hasimu wa Diamond Platnumz. Nikisema Hasimu namaanisha Harmonize, yani kwamba tunafahamu kwamba Diamond na Harmonize kidogo hawana maelewano mazuri, ni kama vile wana ushindani wa hali ya juu. Sasa kitendo cha Zari kuonekana akiwa anacheza wimbo wa Harmonize ni kwamba watu wanadai kwamba kama vile Zari amefanya hivyo kumkera Diamond au kumuumiza roho Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye pia ameumizwa roho baada ya kuona Diamond akiwa yuko pale nyumbani kwake na ex wake ambaye ni Tanasha, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz. Wamezaa na Tanasha mtoto anaitwa Naseeb Junior. Ni kwamba Tanasha bwana ameonekana akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz takriban kama siku 2 hivi wakiwa pale tokea siku ile ambayo ya 40 ya mtoto wa Haji Manara ambaye anafahamika kwa jina la Ghalib. Sasa hii issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli. So ni kwamba Tanasha kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz, of course ma ex wengine wa Diamond Platnumz lazima au mababy mama wengine wa Diamond Platnumz lazima watajisikia some type of way, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa noted kwa muda mrefu sana kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari bwana ameonekana akiwa ni moja kati ya watu ambao wanaguswa sana yani na matukio ambayo Diamond anayafanya, japokuwa Zari sasa hivi amesha move on na yuko na mpenzi mwingine, ana bebe mwingine na wameonekana kama vile wana furaha kweli katika maisha yao, lakini still kuna baadhi ya vitu naona kama vile vinamgusa kwa namna moja au nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz. So Diamond bwana yuko nyumbani kwake pale na Tanasha, kitu ambacho watu wanadai kwamba kimemfanya Zari ajisikie vibaya kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi kama vile kurudisha au kurudisha kisasi kwa namna moja au nyingine, basi moja kwa moja akaamua na yeye pia amsapoti mshindani wa Diamond Platnumz ambaye ni Harmonize. Watu wameinoti hivyo hili tukio la Zari kucheza wimbo wa Harmonize wa Single Again, lakini wengine wameona tu kwamba ni kitu cha kawaida kutokana na kwamba wimbo wenyewe ni mkali, basi obviously mtu yoyote yule lazima utakuwa umemgusa. So Zari naye pia ameguswa na wimbo huo. Tukicheki hapa baadhi ya page huku mitandaoni, moja kati ya vitu ambavyo vimefanya vitrend kweli kweli ni hii issue ya Baada ya Harmonize naye pia kumbe amenotice hili swala. Yani Harmonize naye pia ameona kabisa kwamba Zari amemsupport kwa namna moja au nyingine baada ya kucheza wimbo wake wa Single Again na kuposti video kuweka kabisa mitandaoni. So Harmonize bwana ameamua amfollow Zari the Boss Lady. Yani hii ni kwamba inaonyesha tu kwamba Harmonize ameappreciate kitu ambacho bibie Zari the Boss Lady amekifanya kwa kucheza wimbo wake. Na of course bwana, kusema tu ule ukweli bwana, kitendo cha Zari kufanya hivi bwana ni moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba amemsupport kabisa Harmonize, kutokana na kwamba ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu hawakudhaniaga kwamba Zari anaweza akamsupport kivyovyote vile Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari yuko karibu au ni baby mama wa Diamond Platnumz. Sasa hii issue imemgusa Harmonize na Harmonize ameamua amfollow Zari. Sawa? Harmonize ameamua amfollow Zari na swala la Harmonize kumfollow Zari bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba rasmi Harmonize ameamua kumfollow Zari baada ya Zari kufanya challenge ya wimbo wake wa Single Again. Zari anakuwa mtu wa tatu kutoka upande ule wa watu kadhaa waliocheza wimbo huu ukiachana na Esma Platnumz pamoja na Romy Jones. Haya. Okay, page nyingine hapa wameandika kwamba bwana rasmi, okay, wameandika the same thing kwamba Harmonize ameamua amfollow Zari baada ya kumuona amesupport wimbo wake kwa kufanya challenge ya wimbo wake wa Single Again. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile Single Again bwana inakimbiza, iko namba 10 na ipo bado on trending mpaka sasa hivi, ikiwa ina zaidi ya mwezi sasa hivi. Ni kwamba ngoma hii ya Single Again bado inafanya vizuri, bado inafanya poa kupitia YouTube page ikiwa ina jumla ya views almost milioni 3. Wakati huo huo Diamond Platnumz naye pia ameachia wimbo wake ambao na wenyewe pia una mwezi mzima, lakini yeye wa kwake bwana una views 900,000 tu. Zote hizo ni audio vision na watu wanasubiria wapate video ya wimbo huu wa Single Again. Ni kwamba video ya Harmonize naye pia alishawaahidi watu kwamba ataitoa tarehe 15, lakini mpaka leo hii hajaitoa. Hatujajua sababu ni nini, lakini still bado watu wana shauku, wana kiu ya kuona video ya wimbo huo wa Single Again kutokana na kwamba audio imepata success, yani imepata mafanikio makubwa kiasi hiki. So mambo kweli ni moto kweli kweli. Unazungumziaje issue ya Zari kumsupport Harmonize? Unahisi kwamba Zari kufanya challenge ya Single Again ni kwamba kutokana tu na kwamba ni mapenzi yake tu kwamba ngoma ni kali, au unahisi amefanya hivyo kumkera Diamond baada ya kumwona Diamond yuko pale nyumbani kwake na Tanasha Donna Oketch? So weka maoni yako katika comment section, wewe unahisi ni nini, which is which. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.